Jumamosi njema, Jumamosi ya baraka ambayo ninaamini ya kwamba mtazamaji wetu umeweza kuamka ukiwa umebarikiwa naye Mwenyezi Mungu. Basi karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo leo hii tutaendelea na kubarikiwa naye mtumishi wake Reverend Shem, ambapo ataendelea na kutufundisha neno lake Mwenyezi Mungu. Basi karibu karibu tukaweze kubarikiwa pamoja.
Basi mtazamaji, mara tena Mungu ametufungulia nafasi tukaweze kulisikia neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Na kushukuru wewe mtazamaji kwa ajili ya kuchagua kuwa nami asubuhi ya leo, na kushukuru pia kwa kuchagua kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka. Nikikukaribisha kwa neno ya siku ya leo na ili tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Neno lenyewe tutalitoa katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza na tutasoma kifungu cha pili mstari wa kwanza na hata wa 4. Mtazamaji, tusome kwa pamoja. Basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuzia Suleimani mwanawe akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote. Basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanaume, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako, ili Bwana afanye imara neno lake alilolinena kwa habari yangu, akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa kweli na kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema, utakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli. Mtazamaji, ningeomba kwanza tuweze kuomba. Baba uishiye milele, bariki mtazamaji kwa wakati huu, nibariki na ili neno lako Bwana ulibariki pia. Ni nani atalinena ila tu ni Roho wako Mtakatifu? Nena kupitia kwa kinywa changu, tufundishe na utufunulie yale unastahili kusikia na kuyapata kwetu. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Mtazamaji, wakati huu tumesoma hili neno, ni wakati Mungu ametupea nafasi hilo kwa kusudi lake. Na wakati unajifundisha neno lake Mwenyezi Mungu, naomba kila wakati uchukue muda wa kufikiria ni yapi Mungu alikuwa na kusudi nalo kwetu. Leo tumetoa ujumbe pale kwa kile kitabu tumesema cha Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza na hata wa 4. Na kuna mambo tutajifunza hapo. Haya mambo na hapa katika andiko hili Daudi ndiye aliandikia mtoto wake Suleimani. Biblia imesema ulikuwa wakati wake umekaribia aange dunia. Kwa Uzee, maana ukiona akitambua siku zake zilikuwa karibu, ilikuwa ni uzee. Alafu akamuita mwana wake Suleimani akamwambia yeye anaenda na ile njia ya ulimwengu wote, kumaanisha he was about to die. Hakumwacha mtoto wake hivyo, alimwachia mausia yale angeyashika na kuyafuata. Maana Daudi alikuwa kiongozi, na katika sheria ilikuwa amwachie mtoto wake awe kiongozi. Aliongea na Suleimani aliyekuwa akimwachia uongozi. Na leo ningependa sana tuangazie hizo tabia za kiongozi. Tabia za kiongozi. Maana Daudi aliposikia wakati wake ulimwenguni unaisha, alimuita kijana wake Suleimani, akamwangazia yale anastahili kufuata. Na jambo la kwanza, Suleimani alimwambia, uyashike mausia ya Bwana. Nimesema leo tunaongea juu ya tabia ya kiongozi, na kiongozi anaye uungu ndani yake. Maana kuna viongozi hawana uungu ndani yao. Kuna viongozi hawamheshimu Mungu. Lakini leo tunaongea, maana Suleimani alipewa mausia na babake. Babake Daudi alikuwa amechaguliwa na Mungu mwenyewe, na Mungu mwenyewe alimwangiza yale alistahili kuyatekeleza. Basi naye anamwangiza mtoto wake Suleimani na anamwambia, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako. Tabia ya kiongozi inastahili kuwa na kuheshimu mausia ya Mungu. Daudi anamwambia Suleimani, shika sheria za Mungu, ndiyo ishara ya kuonyesha wewe ni kiongozi. Na wakati ule akaongezea kumwambia, uenende katika njia zake, ushike sheria zake na amri zake. Tabia ya kiongozi inastahili kuonekana ikiunganika ndani ya uongozi wake na ushirika wa kiungu. Daudi anamwambia Suleimani, I am about to die. Na ili ufaulu katika uongozi wa Waisraeli, na ili uwe na uweza wa kuongoza kama mfalme, mausia ya Kristo ama ya Mungu wastahili kuyashika, sheria zake wastahili kuzishika, amri zake ziwe ndiyo ngao yako. Hukumu, ameongezea hukumu yake Mwenyezi Mungu uzishike kama wastahili, na itabidi uwe kiongozi. Huyu ni Daudi Anamwangazia na anamwambia mtoto wake aliyekuwa anamwachia ufalme, anamwambia shika sheria zake Mwenyezi Mungu, mausia yote ya Mwenyezi Mungu yashike, amri na hukumu zote zishike, na usipozishika hautaweza uongozi. Na maana yeye alikuwa karibu kufa. Alipokufa, Biblia inasema ukisoma, Suleimani ndiye alikuwa mfalme. Na pale chini kuna jambo ameongezea mstari wa 4, niliambiwa na Mungu, watoto wangu wakishika sheria zake, ufalme hautatoka kwa nyumba langu. Watoto wangu. Na maana ufalme ulikuwa mtu anaachia mtoto wake, akamkumbusha Mungu ameniahidi watoto wangu wakishika sheria zake, hakuna wakati ufalme utatoka kwangu. Lakini tunaangalia ilikuwa Daudi akashika, Suleimani ufalme ukafika kwake, na mwisho wa kusimamia ulikuwa hapo tu, maana mtoto wa Suleimani ufalme uligawanyika, na kutoka hapo ikawa hivyo. Na sababu ilikuwa walikosa kama viongozi kushika sheria zake Mwenyezi Mungu, na ikapotea kutoka kwa Daudi mpaka ilipokuchukuliwa na Yesu, maana ni wa kizazi cha Daudi, naye akawa mfalme wetu kama Wakristo wa milele. Hapo katikati watu walicheza na sheria za Mungu na amri zake Mwenyezi Mungu, na uongozi ukatolewa na Mungu kwa mabega yao. Na maana alikuwa ameambia Daudi, wakishika sheria zangu watoto wako, ufalme hautatoka. Na maana ilikuwa promise, walipokosea ilitoka, lakini Mungu akarejesha kwa njia nyingine wakati Yesu alizaliwa kutokana na ukoo wa Daudi. Nataka kusema nini siku ya leo? Kuna tabia za kiongozi, na tabia moja yake ni kushika sheria yake Mwenyezi Mungu. Wakati mwingi tunapochagua viongozi, hatupei nafasi kuangalia huyu mtu ni mcha Mungu kiasi kipi. Hatuna nafasi la kuangalia uhusiano wa huyu mtu na Mungu umefika wapi. Haijalishi wewe ni Mkristo ama Muislamu, uhusiano wako na Mungu umefika kiwango gani? Maana kama una uhusiano mwema na Mungu, itabidi ukose kuwa na uhusiano na uongozi mwema. Biblia imesema pale, sitatoa ufalme kwako kama utashika sheria zako.
Tunachaguana na tunaangalia umaridadi wa mtu, usafi wa mtu, ukabila wa mtu, masomo ya mtu, na tunakosa kupea Mungu nafasi ndani ya huyo mtu ili tuone kama anastahili kuchaguliwa. Kuna mambo kadha wa kadha tunastahili kuangalia. Neno lake Mwenyezi Mungu limesema na limeongea. Daudi akasema, kama utashika sheria zake Mwenyezi Mungu, ufalme utakuwa katika hili boma langu kuendelea. Tukikosa kushika, Mungu atatoa. Maana Mungu anastahili kuona watu wake wakiongozwa na watu wanao hekima yake. Na jinsi tumejifunza hata jana na kutambua ya kwamba anaye hekima anakubali ushauri. Hapa tunaona Suleimani akipewa ushauri, na huyu Suleimani alianguka kushika sheria alizopewa na baba yake, na kutoka pale uongozi ulitoka kwa familia la Daudi. Mtazamaji, najua wewe ni kiongozi mahali ulipo. Utakuwa kiongozi mwema, aidha uwe baba wa boma, uwe mzazi, au utakuwa mzazi mwema kama una sheria za Mungu ndani yako. Utakuwa baba mwema kama utakuwa na amri zake Mwenyezi Mungu ndani yako. Utakuwa mwanarika mwema na kiongozi mwema, maana hata kama uongozi watu, wewe mwenyewe unajiongoza. Na utakuwa kiongozi mwema kama hauna amri za Mungu ndani yako. Hapa tumeambiwa tabia ya kiongozi yeyote, kwanza ashike sheria zake Mwenyezi Mungu. Amri zake Mwenyezi Mungu azijue. Na hii ndio unaona hata wakati mwingi taifa nyingi zinaanguka kwa sababu viongozi wanaoongoza lile taifa hawana amri zake Mwenyezi Mungu. Maana hawajamtambua Mungu ni nani, hawajaheshimu sheria zake, na kupitia kwa kukosa kushika sheria, bila shaka uongozi utakuwa mbaya. Mahali kuna uongozi bora, kuna kushika sheria zake Mwenyezi Mungu. Daudi amesema kwa mtoto wake Suleimani na akamwambia, kama unastahili kuwa kiongozi mwema atakayechukua kutoka kwangu sasa, shika sheria zake Mwenyezi Mungu, fuata amri zake, atakukubali na watu utakaowaongoza watakukubali. Je, mimi na wewe sisi ni viongozi kwa njia tofauti tofauti mahali tuliko, aidha kwa boma, aidha mahali nafanya kazi, kokote mahali uliko wewe ni kiongozi. Utakuwa kiongozi mwaminifu utakaposhika amri zake Mwenyezi Mungu. Utakuwa kiongozi wa kufaa if only umeshika hukumu zake Mwenyezi Mungu. Katika kitabu cha Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, kifungu cha 24 2 mstari wa 12. Biblia, neno la Mungu linasema hivi, na ni Daudi pia akimwambia mtoto wake pia Suleimani. Biblia inasema Bwana na akupe busara na akili, akakuangazie juu ya Israeli, ili uishike torati ya Bwana Mungu wako. Wakati huu alikuwa anamuangiza Suleimani kujenga hekalu, lakini pia anamrudisha kwa sheria zake Mwenyezi Mungu. Maana Suleimani ni kiongozi na atakuwa kiongozi. Anamwambia shika torati zake Mwenyezi Mungu. Jambo limefanya taifa kuanguka na nchi kuanguka na boma kuanguka na companies kuanguka na institution kuanguka, ni viongozi kutoshika amri na sheria zake Mwenyezi Mungu. Mahali kuna amri za Mungu hakuna ukabila. Mahali kuna sheria za Mungu na hukumu zake kuna amani. Mahali watu wameshika sheria wanapendana. Mahali watu wameshika sheria za Mungu kuna upendo. Na kama kiongozi ana upendo, na hata wale anaongoza watakuwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kiongozi ameshika sheria zake Mwenyezi Mungu, atarekebisha wale anaongoza kupitia kwa sheria zake Mwenyezi Mungu. Na kuna hayo mambo lazima tabia ya kiongozi. Daudi aliambiwa pale tumesoma mbeleni, Wafalme, hawe shujaa. Hakuna kiongozi sio shujaa. Na kama kiongozi sio shujaa, astahili kuwa kiongozi. Na tunapochagua, na hata wakati huu wa Kenya tunaangazia sana kuchaguana, lazima unayechagua uangalie kama ni shujaa, na lazima awe na identity ya uongozi kwa matendo, na lazima awe mcha Mungu, mtu anaheshimu sheria zake Mwenyezi Mungu. Hapo ndio tutapata kiongozi wa kweli na anayestahili kutuongoza, aliye na ushujaa, anayejijua yeye ni kiongozi. Hiyo ndio identity, anayeshika sheria zake Mwenyezi Mungu. Kama hana hizo, astahili kuchaguliwa na astahili kuwa kiongozi. Suleimani aliambiwa. Leo tunajikumbusha yale Suleimani aliambiwa na babake, maana tu wakati hata wa kuchaguana na tunaangazia kuwa na uongozi. Utakuwa na kiongozi wa hapo kwako, utakuwa na MCA, utakuwa na member of parliament, utakuwa na hawa na wale. Itambidi tujue ya kwamba wale wanastahili kutuongoza lazima wawe shujaa, wajitambue wao kama viongozi na wewe watambue kama viongozi kwa matendo yao, na wawe wanajua amri zake Mwenyezi Mungu. Hiyo itafanya tuwe na viongozi wanaofaa nchini mwetu. Mambo ya uongozi na tabia ya kiongozi imepeanwa jinsi inastahili kuwa na Daudi, na itabidi na hata sisi tufuate, ili tuwe na viongozi wanaostahili, tuwe na viongozi wanaopenda neno lake Mwenyezi Mungu, tuwe na viongozi wanaotuongoza kwa njia inayofaa. Lazima tufuate yale Suleimani aliambiwa na babake. Maana tumeona na nimesema, walipokosa kufuata yeye Suleimani na mtoto wake, uongozi ulitolewa kwao.
Aliporejesha kupitia kwa Yesu Masia aliyekuja kama mfalme wa Wakristo. Tukubali kuangalia huyu mtu, usikimbilie mtu kumchagua maana amekutendea haya na yale. Hapana, kwanza angalia yeye ni shujaa, yeye anapenda uongozi na uongozi uko ndani yake, yeye ameshika sheria zake Mwenyezi Mungu. Hii itakusaidia na itanisaidia. Bwana atubariki na abariki neno lake. Mtazamaji, na tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, tumetambua ya kwamba kila wakati kuna sheria za viongozi. Suleimani alimwambia mwana wake jinsi anastahili kuwa kiongozi mwema, na jambo la lile alisema kwa upana sana ni Suleimani ashike sheria zake Mwenyezi Mungu. Na hata sisi siku ya leo tunapotafuta viongozi mbalimbali sehemu tunaotoka, tunastahili kutambua ya kwamba wanaojua sheria zako watakuwa viongozi bora. Wale wanadharau sheria zako hawatakuwa viongozi wanaweza tupeleka mahali. Naomba utufundishe siku ya leo, mimi na mtazamaji, tunapoendelea na kuona jinsi ya kuinua na kusimamisha viongozi, jambo la kwanza tutambue, lazima awe shujaa na awe kiongozi anayeheshimu sheria zako. Na ili tupate viongozi wanaostahili mbele yako na mbele yetu. Haya ndiyo maombi yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Ni Jumamosi ambayo ninaamini ya kwamba ukiwa kiongozi mahali ambapo ulikuwa unatutazama, ukiwa umejua tabia ya kiongozi ni gani, na uliweza kuambia ya kwamba uongozi ni katika mahali pale ambapo upo, hata kama ni katika familia, kuna mtu ambaye ni kiongozi pale. Basi tumeweza kujua ni tabia gani ambayo kiongozi anafaa kuwa nayo. Ukiwa na tabia njema, wale wengine ambao umewaongoza nao wataweza kukufuata na wataweza kuwa na tabia hiyo hiyo ambayo kama kiongozi umeweza kuwaonyesha. Basi kuwa kielelezo chema kwa wale ambao unaongoza. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka, ukaweze kubarikiwa naye Mwenyezi Mungu. Na kwa wale ambao wanajiandaa kwa sababu ya kuenda makanisani, leo nawatakia baraka zake Mwenyezi Mungu. Naamini ya kwamba umeweza kubarikiwa hata kabla hujaweza kufika kanisani. Mimi ni Pastor Lucy Michael nikikuombea ya kwamba Mungu akaweze kuwa pamoja nawe, Mungu akaweze kukutimizia na uwe kiongozi mwema. Bye bye.